Habari, karibu tena kwenye chaneli yangu ya Norbypol Media. Kwa majina naitwa Norbert Felician, na kama ni mara yako ya kwanza basi subscribe hapo chini na uguse alama ya kengele inayojitokeza hapo. Leo nimekuja na mada moja ambayo inasema kwamba ni jinsi gani unaweza kukuza viewers na subscribers. Ni jinsi gani unaweza kukuza viewers na subscribers. Wengi wanalalamika sana viewers hakuna, subscriber hakuna, lakini leo nimekuja na njia tano ambazo zinaweza kusaidia wewe kukuza viewers na subscribers. Kaa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Bila kupoteza wakati, basi ningependa nianze na pointi ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia kukuza viewers na subscribers. Kitu cha kwanza ambacho ni kikubwa sana watu wengi wanashindwa kukitumia ni jinsi gani unavyoandika kichwa cha habari. Ninapomaanisha kichwa cha habari ni kile kitu cha chini pale kwenye video yako. Wanashindwa waandikeje, na ile ni moja kitu kikubwa sana ambacho kinamfanya mtu au yule mwangaliaji awe anapenda kuangalia video yako muda wote na anapenda kuirudia rudia, anapenda kukufuatilia muda wote. Kichwa cha habari kinatakiwa kiwaje sasa? Unatakiwa ujiulize hilo swali. Kichwa cha habari kinatakiwa kikae vipi ili yule anayekufuatilia awe anapenda kuangalia video zako au anapenda subscribe na kuview vitu kila siku unavuta video zako. Lazima uandike kichwa cha habari ambacho kinaanza na jinsi ya. Maneno kama jinsi ya, mfano labda unaweza kusema jinsi ya kupata fedha online. Mtu anavutika, anasema ni njia gani hizo ambazo anazitumia ili kupata pesa online. Kwa anakuwa na shauku ya kuangalia ile video yako. Kitu kingine, uwe na maneno kama siri ya. Kwa wazungu wanasema secret of, sawa? Unatakiwa uwe na maneno ambayo unasema kwamba kichwa cha habari kinasema kwamba siri ya. Mfano labda nikakupa mfano mmoja unaosema kwamba siri ya kuwa bilionea. Kwa mtu anakuwa anavutika, ni siri gani hizo ambazo zinamfanya mtu kuwa bilionea? Kwa hiyo anakuwa ni rahisi sana kupata viewers wengi na subscriber wengi na watu wanakufuatilia kwa urahisi, kwa sababu unakuwa na vitu ambavyo unatoa wao wanaona kama vina manufaa kwao. Kingine ni vitu maneno kama onyo. Unawaambia, wazungu wanasema warning, wazungu wanasema warning, warning words, warning titles, sawa? Unaweza kusema kwamba usifungue YouTube bila kuangalia hii video. Yaani hapo unampa mtu onyo. Kwa hiyo mtu anapoona title ya design ile anakuwa na shauku. Kwa nini ananiambia nisifungue video bila kuangalia, nisifungue YouTube bila kuangalia video hii? Maana yake kuna kitu kipo ndani yake. Kwa hiyo anakuwa na hamu ya kuangalia kitu gani ambacho kinafanya niangalie ili nifanye kufungua YouTube yangu. Sawa? Kwa vitu kama hivyo vinakuwa ni vizuri sana na vinasaidia sana kufanya kupata viewers wengi na subscribers wengi. Point ya pili ni kutumia mitandao ya kijamii. Sawa? Unatakiwa unatumia mitandao ya kijamii, mfano Instagram, WhatsApp, Facebook na Twitter. Unapokuwa na channel yako umeifungua tayari ya YouTube, basi chukua ile linki na uposti kwenye magrupu yao ya Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter. Itakusaidia sana kwa sababu watu wengi watakuwa wanafungua ile linki na wanaona vitu mbalimbali kupitia channel yako uliyofungua. Kwa hiyo unakuza viewers, unakuza subscribers kwa haraka sana. Kitu kingine, ielezee channel yako. Mwanzoni unapoifungua channel yako, penda kuielezea channel yako. Channel yako mtu akisubscribe anapata vitu gani? Anapata nini? Kwa mfano labda unaweza kusema ukisubscribe channel yangu unaigusa kengele ya notification hiyo, basi kila ninapo upload video zangu utapata notification na utajifunza masuala ya maisha, masuala ya biashara, masuala ya mapenzi. Yaani huo unaelezea channel yako kwa mtu anakuwa kumbe huyu jamaa anakuwa na base na vitu fulani. Kwa mtu anakuwa anapenda kukufuatilia mara kwa mara. Sawa? Kitu kingine hapo hapo kwenye upande wa kuielezea channel yako, pia uwe na mtu ambaye wa kuweza kuielezea kwamba video zako una upload kwa siku mara ngapi au kwa wiki mara ngapi. Unaweza ukasema kwamba labda kwa wiki unaweza kuupload mara tatu. Maana Jumatatu, Jumanne na Ijumaa unaelezea na siku ambazo una upload ili mtu anajua kwamba leo mtu fulani atakuwa ameupload video fulani. Na jambo la nne wanasema kuwa mvumilivu. Lazima uwe mvumilivu kutafuta subscribers na viewers. Si jambo rahisi kwamba unapoanza kufungua channel basi subscribers wawe wengi na viewers wawe wengi. Hakuna, ni taratibu. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Watu wengi ambao wamefanikiwa walikuwa na uvumilivu. Lazima uwe na hali ya uvumilivu, ukivumilia kwamba one day na mimi nitafikisha 100 au 1000 viewers and subscribers. Kwa inabidi uwe mvumilivu. Vumilia kwa hali yoyote ile. Sometimes unaweza kukaa kwa subscribers wanapanda, sometimes wanashuka, viewers wanapanda, wanashuka. Vumilia. Itafika kipindi utakuwa na subscribers wengi sana. Jambo la mwisho ambalo ningependa nishare na wewe leo ni Anza hata kama haupo tayari. Watu wengi wanajiuliza nitaanza vipi kuposti video YouTube au video zangu zitaonekanaje? No, no, no. Hata mimi hapa leo nilipo na rekodi kwa simu ya kawaida sana. Nilichukua utayari kwamba ngoja nianze kurekodi hata kama sina cameras, kamera kubwa za kurekodia, sina studio ya kurekodia, lakini nikasema ngoja niwe tayari kuanza video zangu. Kwa hiyo na wewe nakushauri leo hii anza kurekodi hata kama na simu yako ya kawaida tu, na simu zako, tenga sehemu yoyote, rekodi. Sio tu kuposti vitu kama hivyo unajirekodi, unaweza ukachukua hata clip zozote ambazo unazipenda wewe mwenyewe ukajirekodi na ukaposti, itakusaidia sana. Basi mimi niishie hapo kwa leo, lakini endelea kufuatilia vipindi vyangu kila Jumatatu, Jumanne na Ijumaa nitakuwa na posti some videos. Na kama una comment yoyote, ushauri wote, comment hapo chini kupitia haya mambo ambayo nimezungumza hapa chini, na mimi nitakujibu kupitia comment yako. Asante sana.